Salama na leo ni Ijumaa karimu kabisa kabisa.
Shwari kabisa. Jumaa Mubarak. Yenye neema zake.
Tumesogea mwezi, tumefika siku ya pili sasa Juni.
Kabisa. Siku ya pili ya mwezi 2023.
Kama unakumbukumbu vizuri, bado siku moja kwenye michezo,
Bado sio siku moja, bado masaa kwenye michezo na burudani.
bado siku moja
Na mpenzi mtazamaji wa LADIB TV, tunakuletea kipindi kingine murua cha uchambuzi wa magazeti. Sisi ni wachambuzi wako wa magazeti ndani ya magazeti.
ndani ya magazeti
Tunakuletea habari kemkem zilizojiri kwenye magazeti zikikuletea taswira ya mpira jinsi ilivyo.
za moto.
Naam, kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video hizi katika channel hii, tunakuomba gusa neno subscribe, kisha comment, like na share. Naam, mimi ni mchambuzi wako maarufu wa Nyack City na mwenzangu ni
Mchambuzi wako Wakaseke,
naam, bila kupoteza muda, twende moja kwenye moja.
bila kupoteza wakati, Wamachinga Sportenga Spoti, Wamachinga leo wamejipamba pamba pamba nua.
Ndiyo machinga wamejipambanua vipi?
Yanga Sportenga di Club Dar es Salaam waondoka kuifuata USM Alger nchini Algeria.
Ndiyo wamepanda, wamekuwa pipa.
Yanga wamekwea pipa jana majira ya saa 5 asubuhi, na wale mashabiki zaidi ya 200 wamepanda ndinga hiyo, wamepanda chombo ile, wamepanda ile Algeria.
Ndiyo swadakta, wamepanda chombo na kupaa, wamekwea kwenda Algeria.
Wanasema afe beki, afe kipa, afe Mayele, lazima Mwarabu achapike, afungwe, agongwe nyingi nyingi mno.
Ndiyo, ndiyo, lazima mpige tashwishi kweli kweli. Ndiyo,
Wamachinga wanaendelea kwa kusema FEITOTO,
ndiyo, Feitoto
FEITOTO, FEITOTO, Zanzibar finest boy.
yule mtoto kutoka Pemba Zanzibar, anasemaje machinga?
Hersi akiondoka Yanga narudi klabuni hata sasa hivi. Bwana mdogo kasema Engineer Hersi, rais wa heshima, rais wa klabu, yani yeye, yani wewe FEITOTO unatakiwa kuwa mkubwa kuliko rais wa Yanga.
Akiondoka Yanga anarudi.
Tutamshauri baadaye, tutamshauri baadaye. Uhuru
Nachezesha kamera.
Safisha.
Tunaendelea tulipoishia.
Uhuru michezo, Uhuru michezo.
Uhuru michezo, nasemaje? Michezo na burudani.
PM Premier Minister aiombea dua Yanga kuiua USM Alger wa serikali.
Yes. Kiongozi wa serikali anaiombea dua Yanga.
Waziri mkuu jana aliwataka Watanzania wote, akianza mwenyewe, tuiombee dua Yanga iweze kuchukua ubingwa wa CAF Federation Cup.
Wewe nani usiombee dua? Ndio, iombee dua Yanga, bingwa. Tuache roho mbaya, tuiombee timu ya Tanzania, Watanzania wenzetu wanatuwakilisha, tuiombee, tusiwe na vinyongo
Tuiombee klabu ya Tanzania kesho kesho.
wenye visokolo kwinyo.
Na ngazi ya kumshawishi Ahmed Ally ashabikie Yanga.
Acha jambo ambalo ni gumu sana, amejaa.
Mayele afunguka, amesema wako tayari kung'ang'ana ng'ang'ana kule, wapigwe kimoko, wapigwe vingi, lazima atupie.
Ndio. Yaani wapo tayari kufa, lazima atupie.
Amewatoa na kututoa hofu wa Tanzania.
Yaani kazi yake Mayele ni kutupia, lazima atupie kwa Arabu, atupie.
Lazima Uhuru.
Anasemaje
Kocha Robertinho azitambia Polisi na Coastal Union. Mzee naye bwana Wamesema anamaliza kwa heshima, anamaliza kibabe.
Wanamalizana. Wanamaliza. Hataki kumaliza kinyonge. Hataki kumaliza kinyonge.
Nyo ataka watupie kamba hao.
Wawili Polisi Tanzania na Coastal Union.
Baada ya hapo anajua cha kufanya. Mzee wetu
Anajua cha kufanya kabisa.
Mwana Spotenga, Mwana Spotenga, Mwana Spotenga.
Mwana spoti anasemaje? Mwana spoti, mwana spoti henga, mwana spoti
Robertinho atoa siku 9 Simba, aagiza viongozi ishu ya Manula ipo hivi. Amewataka viongozi wamletee majembe, vifaa.
Majembe
Mzee wetu kaamua kuisuka diklabu ya Simba.
siku 9 tu
Siku hizi 9 ligi itakuwa imemalizika.
ndiyo imekwisha, imekwisha.
Hiyo anahitaji majembe asuke.
Kikosi ndiyo
Yanga yashtukia kitu Algeria,
yashtukia kitu Algeria.
wakataa mpishi,
Wameenda na mpishi wao.
wabeba maji, yaani hadi maji, hadi water, hadi water.
Hadi maji amebeba, hadi mbishi, hadi mpishi, sio mpishi wamebeba na wameenda na mpunga wa Njombe.
Mbishi, pishi, mpishi, na hawataki kula vyakula vyenye mafuta ya Algeria, tende, miogo miogo, mchele unaonukia,
Hawataki kula vyakula. Sasa kule kuna nini? Wanakula tende. Hawataki. Wameenda na mchele wa Njombe sijui.
wamepita na mafuta ya Singida, wamepitia mafuta wameondoka.
Kila kitu ameenda nacho. Anasemaje mwana Spotenga?
FEITOTO aibuka na ishu ya chipsi.
FEITOTO tena. Chipsi.
Haya, mtoto ana mambo mengi, mtoto ana makorokoro, mtoto ana vitu.
Alinunuliwa chips. Alinunuliwa chips bana. Wakati nakuja Yanga alizubaishwa zubaishwa akanunua chips hadi saa 7 usiku kwa anakula chips.
Chipsi alipewa chipsi, chipsi mayai, chipsi kuku,
Yule mtoto yule. Ila sahihi.
chipsi dume.
Mwembe mtoto.
Kwa mwanzo mwisho alilishwa chipsenga, chipsenga.
Chips enga.
Baba mwana mdogo FEITOTO, hongera sana, ulikuwa unakula viepe viepe kubwa yale, mna chipsi huyo.
Hongera wa chips enga. Chips anakula chips anapiga mashuti makubwa. Kwanza leo na mimi nakula chips.
Je, ukila ugali wewe utapiga hapa mpaka nyumbani?
Alikuwa anatoboa.
Michezo Nipashe, michezo Nipashe.
Nipashe na michezo. Nipashe kwenye michezo.
Yeah. Simba yajipanga kutokurejea kinyonge.
Inakuja kibabi
Wametaka kusajili mabeki wa kutosha, viungo wa kushanta, mafoadinga wa kujaa ndoo.
msimu ujao wa moto.
Msimu ujao
Wa moto. Wa moto kweli kweli. Wacha tusubiri.
wamemaliza kinyonge ligi, wanahitaji kurejea kwa spidi.
Kurudi. Sio spidi, umekosea. Spidi.
Spidi. Kwa spidi.
Kwa spidi kubwa.
Mpeleka shule.
Okay, tuendelee.
Yanga yafunguka, hapatoshi Algeria.
Kama kawaida.
Majaliwa awataka Watanzania kuiombea Yanga ishinde kesho.
Tumeshafanya hivyo na sisi tutaomba.
Muiombee ishinde, isishinde njaa.
Tutaomba. Tutaomba.
Waiombee ishinde, isishinde njaa.
Ndio maana yake.
Unaona akawa anasali kuombea ishinde njaa.
Inaonekana vyakula hivyo ndio navyo ni vichache.
Ni vichache.
Natakiwa tuwaombee dua tosha.
Yanga tunawaombea sisi kama Watanzania, kama mashabiki wenu, mshinde njaa, mshinde,
Mshinde. Mshinde. Mshinde, msishinde njaa.
funge magoli, mweke mabao.
Mwarabu ajute kwao. Ndiyo.
Na hitimisha,
Hitimisho la mwisho kabisa kutoka.
namalizia,
Linatoka wapi hilo hitimisho?
na ondoka na mwana habari michezo, mwana habarenga, mwana habarenga michezo.
Ndiyo. Mwanahabari fukunyua mambo. Fukunyua mambo mwanahabarenga.
FEITOTO,
FEITOTO tena kila kitu FEITOTO. FEITOTO na nini?
wewe FEITOTO, wewe FEITOTO, wewe FEITOTO, wewe. Walikiuka makubaliano ya mkataba wangu.
Aha. Mwenyewe alikuwa wapi?
Alikuwa anakula chips.
Na akakula chips kwa nisomee mkataba.
Kwa nini unakula chipsi?
Kwa nini unakula chips, unanapenda chips, hausomi mkataba?
Unakula kwa chips uko unasaini mkataba.
Mbaya huyu.
Mbaya huyu sasa hivi naongea muda wote alikuwa wapi? Hatutolewi.
Asema walikubaliana mkataba wa miaka 2
Ndio. Wewe kuona wakati na saini.
ukaongezwa mmoja bila ridhaa.
Mkataba
Kwa hiyo mkataba ule Kijerumani
uliandikwa kwa jina. Uliandikwa kwa jina. Sasa kama ni Kijerumani, kwa sababu Mjerumani akusomea mkataba.
hapo
Hakuwepo, alikuwa wapi?
chips
Ah, chips ilinogea. Usilalamike FEITOTO.
kula chips.
Makosa ni yako.
Kwa hiyo yeye alisaini hiyo miwili,
Miwili. Ila alisaini miwili na chips moja.
hiyo chips ikawa mwaka, wakamuongezea.
Hiyo kwa mwaka. Amezidi uroho.
Basi kijana alizika, pambana na alizika,
Rizika, pambana na hali. Unaanza kuongea sasa hivi muda wote ulikuwa wapi? Chips imekuzingua. Alikuwa kasema.
alikuwa Kaseke.
Etashishi. Ndio.
Kwa hiyo walikuongezea mkataba bila kuzini kwa idhini yako.
Izini yake sio kuzini kwake.
Sadaka. Kumaliza.
Kumradhi mwanamani.
Yanga wapeleka mastaa wote Algeria, hawahitaji ngwengwengwengwe.
Acha waende. Oh, sijui nani ya kwenda, oh angekuwepo hapana.
Washinde washinde wote, wafungwe wafungwe wote.
Ndio. Wafungwe wote na medali zitakuwa.
Bali ya mwisho mwisho ninamalizia mshambuliaji wa Vipers Milton Karisa kusajiliwa Simba.
Ndio. Malizia tusikie. Karisa Mwamba, Simba Sipotenga.
Simba, Simba, Simba.
Hongera Simba kwa kuleta mwamba.
Mwamba huyo anasajiliwa wapi?
Simba.
Simba. Mwamba huyo anamaliza anasajiliwa wapi?
Simba.
Simba.
Na kama kawaida, kama ilivyo ada yetu, leo tumekupa kitu kinaitwa chips
Subiri kwanza. Chips za FEITOTO zimeinogesha waya.
za FEITOTO.
Sasa hivi Arsenal mpishi wao wa pilau ni Mkenya.
Achoki.
Oyo, wange watazamaji tuondoke.
Sasa kama kawaida, kama ilivyo ada yetu, usikose kutufuatilia katika kipindi chetu cha LADIB TV tunachokuletea habari za michezo kila itwayo leo, na usisahau comment, like na kushare. Pia gusa neno subscribe, ambatanisha na kikengele chake ili uwe wa kwanza kupata notification pale tunapo upload. Asante na ubarikiwe. Bye bye.
Bye bye.